Mambo vipi? Hii hapa ni 2022 so far, tunazidi ku count down. Na mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Leo mezani hapa tunamweka Toto Bad, waweza kumuita MARIOO ama Omari ndio jina lake. Umekuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa sana kwa Omari mwaka huu 2022, na bonge moja la album ameliachia ambao vile vile tutakuwa na machache ya kuzungumza. Tulianza na Januari 11, habari inasema mahaba ya MARIOO na Mimi Mars ya pamba moto, waongozana kama kumbikumbi. Yaani hawa hawajawahi kukubali.
Ah. Maisha na Mimi Mars anakataa kabisa, yaani anakataa kata kata, na anasema haitokuja kutokea hata siku moja.
Lakini wewe ukiambiwa na ukachanganya na akili zako unaonaje?
Mimi nikiambiwa nikichanganya na akili zangu naona kabisa hawa ni wapenzi.
Nafikiri wameamua kufanya hivyo ili kuto kuua story, kwa sababu zitaendelea hizo maswali ya kila siku, mnatoka mnatoka mnatoka, watamani kiu ya mashabiki zao kujua kama ni kweli na mahusiano, kwa sababu mkitangaza mna mahusiano, so what?
Mna kipya.
Hamna kipya. Mnaweza labda mka maintain kuwa mna hivi mna hivi, lakini je, watawezana na hizo drama na nini? So ni bora ku keep it private, lakini kuweka hizo ishara za kuonesha kama kuna mahusiano na nini, kwa sababu nakumbuka kwenye birthday moja ya birthday ya MARIOO mwaka jana nafikiri, Mimi Mars, MARIOO alivaa t-shirt ya Barcelona imeandikwa Mimi Mars, au sio?
Yeah, nakumbuka hiyo.
Sasa huwezi ukafanya kile kitu kwa sababu tu ni mshikaji wako, ni rafiki, yani it makes sense, au sio? So kuna kila dalili za kwamba wawili hao wamekuwa wana mahusiano na pengine bado wana mahusiano still.
Januari 15, Mi Amor ya MARIOO na Jovial ya Bamba Nigeria ya trend TikTok na Shazam. Moja kati ya nyimbo zilizofanya vizuri sana mwaka huu.
Yeah.
Januari 30, collab inakuja, MARIOO amshukuru Davido. Tutajua huko juu kilichotokea. Februari 16, Diamond aweka neno kwenye video ya Mi Amor ya MARIOO, mashabiki wa hoji haya. Katika kitu ambacho MARIOO amefanikiwa ni kuweza kumingo na hawa magwiji mafahari watatu wa Tanzania pasipo shida.
Yeah.
Ndio kitu ni watu wachache mno wameweza kufanya hiyo.
Kabisa. Kabisa.
Sasa sijui ana play part anafanyaje sijui. Very smart.
Nafikiri sijui, unajua sometimes kuna watu wana bahati. Unajua iko hivi, unaweza ikatokea labda wewe hujataka kuwa na upande wowote, lakini mashabiki wakakulazimisha kwa sababu ya kwa nini unashirikiana sana na fulani. Unajua amefanya wimbo na Harmonize kabla, yani ndo Harmonize ndo wa kwanza kufanya naye kabla ya Alikiba, Diamond pia of course, sijui kama wanayo ama itakuja kutoka na nini.
Yeah, na mkubwa. Yeah. Niliona kuna video wako studio, so hopefully walishafanya.
Yeah. Walishafanya. Kwa hiyo watu wangeanza kumchukua kwamba huyu yuko upande wa Harmonize, so labda wamchukie, wa lebo kama huyu ni wa upande fulani. Lakini unaona amekuwa na hiyo bahati, mashabiki hawajawahi kumletea hizo noma kwamba wewe ni mtu wa Konde Gang ama vipi, wameendelea kumsupport mpaka leo, na ndio maana alitoa ngoma yake anasema sina baya, sina noma na Alikiba, Diamond, Chui, Harmonize na nini.
Yeah.
Lakini pia kabla ya hiyo ngoma Naogopa, utaona pia MARIOO na Diamond walikuwa pia ni watu wa ukaribu, utaona pamoja nini.
Yeah, karibu wanapiga picha pamoja.
Kwa hiyo hiyo pia mashabiki wakiona wanapata kwamba huyu jamaa yupo kote kote, sio mtu wa kuchagua upande.
Inatakiwa uwe smart sana kuweza kufanya hivi.
Yeah.
Na
Sema kuna muda mimi nafikiri hivi vitu vinaanzia ndani. Yaani kuna muda unaweza ukadhani labda msanii ambaye ndo rais wa mashabiki zao anaweka wazi kwamba mimi huyu sio mwanangu. Labda timu yake inakuwa anajua. Sasa timu ikishajua kwenye magrupu wapi inasambaa, inaruhusushwa mtandaoni, stories zinaanza.
Yeah, kwamba huyo sio tumkatae. Of course sawa, uko sahihi kabisa.
Nadhani hiyo kwa sababu kwa system ya muziki wa Tanzania ilivyo, msanii anaweza akawa na kitu chake, hawezi kukisema, ila na watu ambao wanajua kilichopo rohoni mwake, ama kwa sababu wanakaa naye kila siku, wanajua anamzungumza fulani kama hamkubali, fulani anamkubali na nini. So hawa watu ndo wenye uwezo wa kuja mtandaoni wakatoka wakasema vitu fulani na nini, ama wakaandika chochote kile. So inaonekana hata timu yake wanajua kwamba yeah, yuko salama na ndo maana hana noma nao.
He's safe. Mnaweza tukachill naye. Februari 21, Yanga wamvuta MARIOO waachie wimbo wao mpya. Msemaji wa Simba Ahmed Ali Auponda.
Amezichukua hela za sports vile vile.
Ni hela za Yanga amezila sana MARIOO, piga sana hela za Yanga.
Amezichota hela za Yanga, za GSM. Very smart. Muhimu kuwa na sources mbalimbali za kupata hela.
Yeah.
March 8, video hii ya Mimi Mars na MARIOO yazua maswali mengi baada ya kuwepo kwa tetesi ya mahusiano. So imekuwa ni tetesi way, way, way forward. March 19, Mi Amor ya MARIOO yaandika historia mpya kwenye maisha ya muziki wake, yapiga stream hizi. Zilikuwa ni streams nyingi sana, yani kusikilizwa kwake. March 26, MARIOO atangaza kufanya remix ya Mi Amor na star wa Nigeria Davido. March 28, MARIOO atua Nigeria kufanya ngoma na Davido, aweka picha hizi. Lakini nadhani aishasema haijafanikiwa kwa sababu jamaa yuko busy. And ninavyoona sasa hivi baada ya msiba kufiwa na mwanae Davido, ni ngumu sana sasa hivi kumpata huyu jamaa.
Sana, sana.
Kwa sababu ni kama muda wake umerudi nyuma kidogo. Ku catch up na madeni haya ya watu wanaotaka collab naye mpaka aje kukumbuke wewe huku Tanzania
Yeah.
Ngumu sana.
ni ngumu mno.
Yeah, sure.
Yeah, so I think hii hapa inaweza ika kwanza pia Mi Amor pia ni wimbo wa zamani sasa hivi, kusema tena ufanye remix yake inakuwa kama haina maana zaidi.
Ikachukua muda. Yeah.
So labda in the future it can happen labda baada ya miaka miwili na kuendelea.
Yeah.
Aprili 4, MARIOO na Mimi Mars sio siri tena, video hii yaweka mambo hadharani. Moja kati ya video ambazo unaona wako close. Aprili 9, video hii ya MARIOO na Mimi Mars wakiwa pamoja ufukweni ya sambaa mtandaoni.
No way.
Bado tu hiyo yani.
Bado nakataa tu alafu.
Ukiwauliza wanasema hamna. Aprili 14, MARIOO na Harmonize wahofia kupokonywa wawapendao kwenye Naogopa. Angela aweka kionjo. So hii ni siku ambayo Naogopa ndio ilipotoka. Na mpaka sasa hivi inapendwa sana.
Ngoma kubwa sana.
Yeah.
Ni miongoni mwa hit songs ambazo zimetoka mwaka 2022.
Ngoma kubwa sana.
Yeah.
Yeah, ngoma kubwa sana.
Kolabo bora naamini kwenye tuzo, kwenye hicho kipengele cha kolabo bora, wimbo bora wa mwaka.
Inaweza ikacheza nazo nyingi.
Yes.
Na kwenye hicho kipande ambacho ameimba Angela pale, ameimba Kiingereza. Sasa mashabiki katika show kile kipande, hata kama hawajui nini kimeimbwa, wanaimba. Ni miongoni mwa kipande pendwa. Yaani kile
Chile Todi acha, nadhani wamechukua wimbo wa Oliver Mtukudzi kipande.
sasa pale ni sehemu ambayo watu wanapenda sana ile sehemu ile.
Wanapapenda. Oh, ushuhudia kwenye Okay.
Sana yani. Show nyingi sana. Yeah. Na MARIOO ameshajua kwamba hii sehemu wanaipenda mashabiki. Kwa hiyo anaiminya kidogo pa DJ ikifika ule muda ile watu wanaimba.
Oh. Hiyo sikuijua hiyo. Alafu wanaimba wenyewe.
Au hata waelewi lakini wanaimba katika melody tu basi.
Okay.
Yeah.
Bas that's it. Signs ya kwamba hiyo ni hit song. Aprili 14, MARIOO na Harmonize wahofia ndio hiyo. Aprili 19, MARIOO anunua ndinga jipya, ndinga mpya. Mastaa wampongeza katika hili, aandika haya baada ya kupost gari hili. Hii ilikuwa ni gari nyeupe, ni aina gani?
Yeah, gari nyeupe ni ina mfumo kama wa hizi yani hizi crown ilivyo mfumo wake shape.
Yeah, kama Crown of course. Yeah.
Lakini sio crown, sio gari gani ile.
I don't know.
Okay. Aprili 20, MARIOO ayaonesha magari yake anayomiliki, aweka video hii, so ile fleet yake pale nyumbani ikaongezeka. Aprili 24, Pallaso Uganda, mdogo wake na Jose Chameleone aingia studio kurekodi na MARIOO. Pallaso alikuja Tanzania, nadhani moja kati ya watu ambao walipenda kufanya nao ni yeye. Mei 20, Harmonize amtaka MARIOO awataje wasanii wenye fake views baada ya Mi Amor kufikisha views milioni 11. Aina fulani ya jinsi ambavyo Harmonize wanatengeneza story, eh? Unaona alivyoandika tu kitu kama hiki lazima kinakuwa ni news, yani lazima mkiandike.
Yeah.
So goma linaendelea kwenda huko.
Yeah.
Mei 25, MARIOO amlipua Diamond kwenye wimbo Lala alioshirikishwa na Mimi Mars. So alichomlipua ni kwamba namuona Simba kwenye DM za
Iko Lindo. Iko.
na Diamond alishasema wazi kwamba katoto
Zile video kwenye swimming.
Ehe. Sasa sijui hii kitu walimaliza vipi yani, kwa sababu sidhani kama aliandika tu utani.
Unajua.
Sijui, unajua inawezekana maybe kutokea kitu kati ya Diamond na Mimi Mars.
Kweli ilikuwa ni ngoma tu.
Inawezekana labda.
Yeah, mi naamini pia.
Tunaweza tuashumu kwa sababu kama ingetokea kitu ingekuwa noma kidogo kwa MARIOO.
Ehe.
Au pia MARIOO sio mtu wa noma, kwa sababu inawezekana labda ilitokea huko mwisho wa siku akaamua tu kukunjwa moyo, au sio, kusamehe, imetoka imetoka. Kwa sababu kama ukisema hivyo platform yule pale Kuna story yake ya kwamba alimkataga MARIOO kwamba amjui sio na vitu gani.
Oh, yeah.
Lakini imagine sasa hivi platform na MARIOO, namna ambavyo MARIOO anamsupport.
Tuna mdogo wake.
Kwa hiyo inawezekana ni mtu wa roho hiyo, labda hana kinyongo, alikuja kwa alimind, lakini baada ya hapo labda ikaja kuisha, au pia ikikutokea kitu kati ya Mimi Mars na Diamond.
Mimi nakwenda na side hiyo kwamba sidhani kama kilitokea kitu.
Yeah.
Ila kuna watu kuamini.
Eh?
Yaani mimi bwana yule jamaa
No, yani mimi Mars ninavyomuona sioni kama ni msichana wa hivyo.
kweli, lakini unajua kuna
Au Simba, unajua Simba mjanja mjanja sana, inawezekana kwamba Mimi Mars alichomoa. Sasa mwamba akaleta gia tu tukaogelee.
Sasa wewe paka wewe,
Kwani sasa kwa Mimi Mars, unajua Mimi Mars ana maisha fulani ya ni wale wadada ambao type ya wadada ambao haoni noma kufanya vitu kama hivyo as long as hujavuka mipaka, au sio? Kwa hiyo inawezekana alikubali kuogelea ni kitu cha kawaida. Na ndio hivyo video zikaenda mtandaoni ikaja kuwa story.
Na by the way alishaeleza kwenye Chill na Sky last time kwamba hata wakati yupo ndani Diamond hakuwa nani, hakuwa naye ndo alikuwa na record nadhani ile walipokuwa na Hanstone.
anaogelea wapi? Unaogelea wapi kwa nani? Unajua yule, unajua
So haikutokea kwamba MARIOO, no, I mean Diamond na Mimi Mars walikuwa pamoja kwenye swimming pool kwa mujibu wa maelezo ya Mimi Mars.
Mimi Mars ni mrembo ambaye ana akili sana. Hata kwenye kujibu, anavyoongea, hata kama kuna kitu kimefanyika, lakini ana akili
Lakini kuna video moja wako pamoja bwana.
Kwenye
sana.
Kwenye maji.
kweli
Na Stone ndo alikuwa anarekodi.
Sasa
hiyo mbona haikuwepo katika zile nani? Hakuna video kwa pamoja.
Kweli?
Kuna video ambayo inamuonesha Stone na Mimi Mars ndo wako pamoja. Alafu kuna video ya Diamond peke yake. So tuka connect kwamba alikuwa somewhere pale.
unajua kweli kutoka pamoja ni moja ya hoja, lakini yupo wapi?
Yeah.
Yupo kwa nani kwanza? Kwa kenda
Kiufupi ni kwamba yani leo hii mimi namuona girlfriend wangu kaenda kwenye nyumba ya mtu ambaye anajua kwanza wanawake ni mambo yake, ni kiwembe, alafu tena amevua nguo anaogelea kwenye swimming pool ya jamaa, utashindwa kufanya nini tena?
Ni kiwembe. Alafu akamwambia kwamba mimi wakati nipo hakuwepo, hawezi elewa.
Eti hauwezi kuelewa hiyo, siwezi nikaelewa hicho kitu, siwezi, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza sio kwamba anamtamani Mimi Mars, kwa lazima angetumia kila namna.
nasibu. Mtu mzuri kama mimi Mars ni mwanamke, yani ni mwanamke mzuri.
Yeah.
Sasa kweli
Labda baada ya pale walienda wakapiga tungi wakalewa nini.
mtu mwenye Diamond
Mimi Mars of course, Mimi Mars
Simba.
Simba.
kama ameweza kudanganya kwamba hana mahusiano na MARIOO, anaweza akadanganya vingine pia.
Ila kikweli mimi mpaka leo simuaminiki Diamond.
Maria sio kumwamini kabisa.
Katika
Yaani vile tu sema hajafanya chochote. Katika watu ambao siwaaminiki ni kile chuma kile.
Utamwamini kwenye mengine sio kwa wanawake.
Sio kwa wanawake. Hata kidogo.
Kwa wanawake hapana. Hata mimi hapa niko na wewe.
Yaani sawa sawa wewe ukute labda mwanamke kwenye nyumba ya MD PhD. Yaani tukuje Mwamposa kwa Mwamposa kakaa tu labda anaangalia labda anacheza PS kwa Emedi.
AKA Mwamposa.
Hamna tu, ilikuwa ni PS tunacheza kwa Mwamposa. Sawa bwana, ilikuwa PS tu.
Huwezi kubali.
Siwezi kubali.
Juni 7 Luludiva MARIOO amjibu Babu Tale baada ya kudai Mama Amina ilipaswa kufungiwa na kukosoa COSOTA. Mheshimiwa alichezea kidogo hapa matusi kwa sababu alihisi anamharibia.
Sema alizingua mheshimiwa kidogo, aliteleza.
Aliteleza.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ilikuwa haina haja ku pin point wimbo afu sema huu utakuwa ufungiwe, wakati ni kitu ambacho mashabiki na sisi tumekuwa tukisema ni sio kitu kizuri.
Yeah.
Hata wao wenyewe pia wamekuwa wakisema kufungia nyimbo sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri.
So ilikuwa ni kama ulivyosema aliteleza kidogo. Juni 23 MARIOO awachana wasanii wakubwa, ukitoa wimbo mkali wanaweka vikwazo usifanye vizuri. Hii kauli kidogo ni kwa sababu ukisema wasanii wakubwa kina nani?
Wanajulikana nao.
Yeah.
Nadhani alizungumzia A-list tu.
Yeah.
Wanajulikana.
Hakuna namna. Alizungumzia tu A-list ya wasanii hawa ambao tunawafahamu, kwa sababu MARIOO ukiangalia amekuwa anajaribu sana kuwa fair na wote. Hataki kuonekana labda yeye ni uko upande fulani na nini, mbali na kuwa na hits nyingi ambazo zipo kwenye industry zinafanya vizuri pia. Sasa inaumiza pia sometimes unavyoona kama kuna uzibe unawekwa na watu ili usisogee mbele na nini. Nadhani ndio kilichopelekea kuandika aliyoandika, au sio? So sijui labda kama kuna siku atapata nafasi ya kuja kuelezea zaidi, kuelaborate nini ambacho Kilikuwa kimetokea kika trigger yeye kuandika vitu kama hivyo. Nadhani tutakuwa na majibu ya moja kwa moja. Lakini
Wakati mwingine labda ni maneno umeambiwa.
Inawezekana pia. Yeah, umejazwa huko na nini ukalipuka nayo.
Au vipi? So hii tuna question hii kwa sababu ukiwazungumzia wasanii wakubwa ni Diamond, Harmonize, Alikiba, hao hawezi acha kuwataja, ambao yeye yuko nao vizuri sana.
Yeah.
Au vipi? So wakati mwingine unajua mtu unaongea kitu lakini unasema lakini ndio hivyo maneno ya kuambiwa.
Itakuwa alifanyiwa kitu.
Changanya na yako.
Hapo alifanyiwa kitu kikamuuma.
Kuna kitu hapo kamkera, akashindwa kuvumilia.
Akaamua
Haya, MARIOO April 10, MARIOO Julai 26, MARIOO hawezi kumdai pesa TikToker Moya David kwa kutumia wimbo wake Mia Mo, akasema anatafuta riziki. Kwanza mimi huwa nashangaa kuona kwamba msanii anakasirika kwamba wimbo wake sasa hivi, by the way, hawa watu wanalipwa. You pay this, pay this.
Wanaombwa kabisa, bwana nifanyie ngoma yangu.
Unalipa hawa wa ku promotie wimbo wako.
Yaani wasanii wanawaomba sasa hivi.
Of course.
Bwana, kuna ngoma yangu nimeachia hiyo, nifanyie kitu. Mimi naona kabisa wanakuja kibao kwa
Kama nani Kilipo, watu wananiomba sana na jamaa sasa hivi anasema Sky wao bro, yani hawaelewi kwa sababu wanafikiri he's cheap.
wanamfuata na moyo, bwana inaomba.
Wakikutana na dola 5,000 hapo ndo wanakaa. Unaona?
Kabisa.
50,000.
Wanafikiri hivyo 50,000 laki na ngapi, lakini hawa watu wanapata pesa. Kwa hiyo huyu Moya David yeye amekuwa akifanya kama prank hivi, anakuta watu wapenzi, anaanza kuwachezea pale, anawapa maua na nini, na kiukweli jamaa amechangia kwa kiasi kikubwa sana kuupa umaarufu Mia Mo.
Sana.
Sana, sana, sana.
Yeah.
Unajua TikTok ina nguvu sana. Asilimia kubwa ya nyimbo nyingi ambazo zimekuja kufanya vizuri zinaanzia TikTok.
Yeah, of course, yeah.
Yeah.
Sasa jamaa kiukweli aliweza kufanya poa sana TikTok. Naye pia mpata umaarufu mkubwa sana TikTok.
Sana.
Sasa amekuwa akikua kwa maana ya kupata namba ya mashabiki wengi kwa kuutumia huo wimbo Mia Mo. Na nadhani ndio wimbo ambao amefanya clip, ameutumia kufanya clips nyingi tangu aanze.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Na hawa jamaa wanaofanya hivi, kuna huyu mwingine ambaye anafanya wa mavokali. Yule jamaa ambaye ana nywele nyingi, anafika kama anachukua simu hivi, bana, hii kitu hiyo hatari sana bwana.
Namjua. Anakunyang'anya kitu kama baadaye anaanza kucheza.
Afu yule jamaa unajua ni yule jamaa ni msanii mkubwa sana yule. Kuna movie moja ashakuigiza nio za ku dance dance hizi.
Yeah. Dansa mkubwa.
Yule ni dance.
Yeah.
Hiyo movie iliuza sana Marekani.
Nimeona kuna mmoja alienda South Africa akawazingua maskari.
Yeah. Pese. Si mtu anaweza akakupiga hata rungu yani.
Watu wanajilipua sana.
Hapo anafungua nywele zake zile.
Kuna mmoja imetokea, nadhani hiyo clip ilitrend pia Nigeria ile. Yule jamaa kaenda kumvua kofia mjeshi.
Mjeshi akafanyaje?
Akamtia vitasa na mwachaje. Jamaa akamwambia ni prank prank, akamuonyesha kameramani, akamfuata na kameramani mwenyewe. Watu hawaelewi.
I think ni hatari sana.
Ni risk ile.
Katika content ambazo Tanzania tuzifanye ni hizi. Lakini bila Tanzania nahisi, sijui, sijawahi kuona, lakini nahisi kuna mtu anaweza akapigwa vibao.
Mimi nio Onesmo Leo G alinihadisia siku moja pale Mikocheni Shoppers Plaza pale, walimwona mtu sijui akamfanyia prank sijui ya nini, jamaa na masesi yake ya familia. Jamaa akamfuata akamfanyia si prank gani? Jamaa alichezea ile kaviba, yani nundu limetoka ile ngumi.
Akampiga yani.
Anaambia tuna ni prank sijui ni jamaa elewi prank kitu gani?
Wanaambia prank kwanza, shida prank ni nini atakuuliza.
Yeah, ajui.
Haelewi.
Paka kuja kujua kwamba jamaa ana shoot. Jamaa kashaumuka yani humu yani hafai.
I say.
Bongo hizi mambo kwetu yani sasa ni ngumu sana tukuelewa.
Mtu anaweza akakumaliza I say. Yani I think msiwe.
Sasa uchukue simu yake chap.
Sasa unamjua Nick Big Fish yule wa Kenya?
Ai bwana wewe jamaa.
Jamani mjinga sana. Anaweza kaja hapa, wewe ushakuonyesha video zake. Anaanza tu kuzungumzia kwa ubaya, huyu jamaa anadaiwa sijui nini, amekimbia madeni, na wewe unajua kabisa hapa anazungumzia mimi, hata kama hakutaji, lakini unajua shida yake anazungumzia mimi. Sasa nikasema vitu kama vile kuna watu wakawa na comment kwa sababu ukija Bongo wewe, of course alishadundwa moja Kenya, alijichanganya kwa jamaa moja ma bodybuilder fulani hivi sijui ilikuwaje, wakamcheza share mpaka ilazwa. Ilikuwa noma sana.
Anasema huyu nimeona hapa mwili mkubwa tu.
Hana hela
Yaani ana hela, nguvu ana, nyama nyama nyingi tu, hamna kitu yani. Kakosa kazi, anashinda gym tu. Kwa ndugu zanguni mnamuona pembeni yangu hapa huyu jamaa huyu, hamna kitu.
Ai bana, hizo content say tunatafuta views, lakini mimi sidhani kama ni aina ya content tutakazofanya, utawapa tabu tu watu.
Na hizo mbaya sana hizo.
Ni hatari sana.
Yeah.
Lakini wenzetu wanazifanya sana hizi, Marekani, Kenya,
sana.
Sema Marekani mbaya.
Nigeria.
Labda kwa sababu tu hivyo sio vitu vya ajabu kwa wenzetu kufanyika. Yaani mtu ukimwambia prank tayari ashaelewa. Sasa Mtanzania ukimwambia prank, shida inaanza prank ni nini?
Hapo sasa kuanza kumpa elimu mpaka aje kuelewa na stress zake, ushaumuka.
Hawezi elewa. Eti unamnyakua simu mtu hivi.
Kuna mmoja ambaye anakwenda beach, simekaa labda na mpenzi wako, anakuja anamwaga michanga chwa chwa, alafu anakimbia.
Utaitiwa mwizi hapo hapo.
Ah, I see. Sasa unaona mambo kama haya.
Au umesimama hivi labda kuna maji hapo, anakusukuma hadi kwenye maji.
Prank hiyo.
Alafu anakimbia.
Alafu baadaye
Baadaye ya shuti, mtu umechafuka tayari.
Chafua unasema una shoot unaongea nini?
kuna ile prank moja ya Bongo nadhani, si ni hapa nadhani. Jamaa bodaboda akaambia demu mzuri sana iko na jamaa yani huyo msichana akampa bodaboda kikaratasi kuandika anataka kafanye.
Na iliona ile.
Jamaa
Jamaa kaacha boda boda.
akaacha bodaboda kupata mzigo. Hizo ni safe kidogo, eh.
Bongo zipo.
Walau hizo.
Hizo ni prank zisizoumiza.
Au ile jamaa akwambia mimi nimetoka sijui dunia nyingine huko.
Yeah.
Ulimwenguni hapa naitwa sijui Hasani, ulimwengu wetu naitwa Bakari. Nimekuja bwana shida ya damu bwana. Mbona nisaidie damu bwana.
Kuna jamaa anafanya hivyo Bongo.
Ah, hapa Bongo.
Wanakimbia raia. Bwana ni wala nakufa.
Sasa hizo ndo aina ya prank ambazo kibongo bongo walau.
Haziumizi, haziumizi.
Umesaidie
Lakini sio za kwenye kuana na kusemeana, kumtukana mtu, au sio? Okay, hiyo ilikuwa ni stories zimekuja kutokana na Moya David wa Kenya. Shout out sana kwenu bana kwa speaking of Kenyans bana, inabidi tuongee kidogo kidogo tu.
Yeah,
Kenya naona kama vile wanatumaini sana bana. Wanasema samaki mmoja akioza wote wameoza.
kiukweli wote wameoza.
Sio hivyo, au sio? Ile ilikuwa ni kauli ya Master J ambayo kiukweli haikuwa kauli nzuri, au sio? I think aliteleza kidogo na au hakujua kwamba hivi vitu vinaenda mbali, au sio?
Yeah.
So nadhani tunafahamu jinsi ambavyo hata sisi wenyewe SNS asilimia karibu 13 mpaka 15 wakati mwingine ya viewership kila mwezi inatoka
Ni wa Kenya.
Natoka Kenya.
Kenya. And Kenya amekuwa kisho. Alafu mbaya zaidi, yani hiyo kitu imetokea, nimetoka kuandika kitu jana yake tu kuhusiana na jinsi ambavyo Wakenya wanavyotupa support.
Yeah.
Nikaweka ile video ya Harmonize akitumbuiza kwenye show ya kina Sauti Sol.
Yeah.
Nikasema kwamba wasanii wa Tanzania wanatakiwa kuwaenzi zaidi wa Kenya kwa hii love ambayo wanawapa, na ukizingatia kwamba yani muziki wa Tanzania unaangaliwa sana na Wakenya wa nyumbani pale Kenya, lakini diaspora vile vile, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tuchukue hii fursa. Sidhani kama kuna Mtanzania ameongea hii kitu, sababu
Hakuna.
Hakuna.
tuchukue hii fursa kwa sababu yeah.
Unajua watu wamechukulia poa, wanaona kama so big issue.
Yeah. Wao wamechukulia serious. Sasa ina affect pia watu wengine ambao ni innocent. So guys, Kenyans, we love you brothers and sisters. Zile kauli alizosema Master J nadhani aliteleza, na bahati mbaya tu ni kwamba anavyoihandle anahandle vibaya, au sio? Kwa sababu anaweka moto kwenye moto.
Yeah.
Yeye itakuwa poe kidogo na aseme sio lazima aombe radhi ama aeleze tu na awe mpole kuliko vile ambavyo anaifanya sasa hivi. So nadhani tutumie fursa hii pia kusema hilo kwamba we love you guys.
Yeah.
Ile love ambayo ipo kati yetu tunategemeana sana, isiishe. Wakishaanza watu wengine wanaosema kwamba tusikilizi nyimbo zenu tena.
Yeah. Sasa mtu kama Eric Omondi pia nimeona ameingia pia anasema niliwaambia, mmeona sasa.
That's bad. Yeah.
Sasa kwake
Unajua kwa Eric amekuwa akisema hivyo, lakini tunamjua jamani comedian. Kwa hiyo sometimes umchukulie serious.
Comedian.
Sasa anaweza akasema hivyo, lakini utaona amekuja Tanzania, amepiga picha na Harmonize, amefanya hivi, unaona.
Yeah.
Lakini kwa mtu kama Jay alivyosema vile inakuwa ina impact kidogo. Ndio maana ni vizuri sana watu kama sisi ambao tunaojua umuhimu wa Kenya katika platform zetu na katika muziki wetu tuseme kwamba asamehewe.
Mzee aliteleza. Wenyewe wanasema kwamba Masters alikuwa na rasta zamani, kwa sasa hivi kanyoa.
Yeah.
Pita wanamtania na kwambia walisema akili ni nywele, wakaenda kunyoa nywele. Sasa matokeo yake ni so in a serious way ni kwamba deep down tuna uhakika Master J anajua mchango wa Kenya kwenye muziki wa Tanzania.
Kwa hiyo
Lakini labda aliteleza, na sio labda aliteleza kwenye ile kile ambacho alikifanya kwenye ile episode ya BSS, akimkataza yule jamaa kuimba nyimbo za Kenya.
Yeah.
Kwa sababu mbona wanaimba nyimbo za Marekani? So is it okay kuimba za Marekani?
Why Kenyans ambao ni ndugu zetu kabisa.
Wakiimba Marekani sawa, wakiimba za ndugu zetu wa Kenya inakuwa ni issue. Nadhani pia aliteleza pale, lakini kuteleza kwake kukawa kumeonekana kama makusudi baada ya kuendelea kuwajibu baadhi ya watu ambao walikuwa wanakuja kumshambulia. Na bora angekuwa anawajibu vizuri, anawajibu kwa kejeli na kuwatia hasira zaidi.
Yeah. Au angekaa kimya.
Bora angekaa tu hata kimya.
So unajua kwa wanaomfuatilia Master J ni mtu wa hivyo. Yaani mara nyingi sana yeye vitu kama hivyo, na ndio maana kuna moja ya comment anasema msigeneralize vitu. Mimi nimeongea kama mimi, why mnataka industry nzima? So naomba kama ni kudili na Master basi ni yeye, lakini sisi kwa niaba tutoe poleni, poleni wa Kenya. Ni vitu ambavyo sio vizuri sana, na tumekuwa tunasema mara kadhaa. Mmeona pia love ambayo inaonyeshwa na wasanii wa Tanzania nchini Kenya, wasanii wa Kenya pia nchini Tanzania. Like hivyo tunashirikiana kwa sababu unajua kuna mtu kaoa Tanzania, mwingine kaoa, I mean mtu kaoa Mtanzania kaoa Kenya, Mkenya kaoa Tanzania.
Nataka uoe Kenya kuna wakati.
Mdogo wangu mwenyewe mimi, mke wake ni Mkenya.
Mwenyewe
Yeah.
Kwa hiyo au sio?
pia nataka uoe Kenya. Nasema tulishindikana, endelea.
Kwa hiyo hakuna namna sisi na Wakenya tunaweza tukaja kutengana ama kutenganisha na chochote kile, au sio? So hata kwenye muziki tumekuwa tunapeana support kwa sababu ni hiyo. Sisi ndo tunaozungumza Kiswahili vizuri kuliko mataifa mengine ya Afrika Mashariki, Tanzania na Kenya, au sio?
Yeah.
Sisi tunaingiliana kwenye vitu vingi tofauti na Uganda, labda Rwanda na mataifa mengine. Kwa hiyo bonde iliyopo kati ya Tanzania na Kenya hapa tukija kwenye muziki isije ikatiliwa doa na mtu kama Master J ambaye ameongea kwa hisia zake ama anafanya vitu kwa vile ambavyo yeye anaona.
Ni kubwa mno.
Kuna watu wengi sana kwenye industry. Industry ni kubwa sana, au sio? So kauli ya Master J isije ika affect chochote kile ambacho kipo.
Sio msimamo wa Tanzania, mfahamu hicho.
Yeah, sio msimamo wa Tanzania kiufupi.
Yeah, kwamba alichokisema yeye mwenyewe mawazo yake, lakini sisi hatuendorse hiyo statement yake.
Yeah, we love you guys.
Sisi tunawapenda Wakenya, tunawategemea, tunategemeana, na ndio maana unaona kwamba mnafuatilia stories za huku, hata kama of course mnafanya stories za Kenya sana, lakini za huku mnafuatilia moja kati ya watu muhimu sana kwenye ukuaji wa SNS.
Kabisa.
Ndio.
So get that from us. Haya, twende kwenye August 20 na ngapi hapa? August 10. MARIOO adai hataki tena kushirikishwa na msanii yoyote mpaka mwaka 2024. Kolabo zilikuwa nyingi mpaka zikamchosha.
Yeah, collab zilikuwa nyingi sana.
Yeah. Tukaandika August 22, Mapanchi BMB amshtumu MARIOO kuifuta video ya kolabo yao YouTube, aje SNS na kuzungumza kwa uchungu. Uliona MARIOO nikamtafuta vile vile, nikamuuliza upande wake, akamjibu Mapanchi, akaeleza sababu ya kuitoa video ya My Love, akamwambia unanifunikaje kwenye ngoma, kwa sababu Mapanchi alisema kwamba nilikufunika na nini na nini, unaona, alikuwa amepata hasira kidogo, lakini isharudi japo ile wiki moja na kitu ya kutokuwepo hewani ikawa imepata effect kidogo. Lakini kwangu mimi, hata nilimwambia MARIOO kwamba hii ngoma ilikuwa nzuri sana, I loved it,
Sana. Sana. Ni miongoni mwa ngoma kali.
lakini ndio hivyo, yeye kuna kitu labda hakupenda and we respect that. Novemba 3, baada ya Diamond, sasa ni wakati wa MARIOO ndani ya dili hili nono, apata kigumizi kutaja mtonyo Parimatch. Hii maana yake ni kwamba Parimatch walipokuja Tanzania walimchukua Diamond, ndio alikuwa balozi wao. Baadaye Diamond akagutuka kwamba kuna hela huku, sifai tu kuwa balozi, mimi pia niingie kwenye game. Ndio naona ana Wasafi Bet na zingine. So sasa hivi influence, brand ambassador wao ni MARIOO. Pesa ambayo alilipwa hatujui, lakini haiwezi kuwa ndogo.
Yeah.
Tulimuuliza kiasi gani, lakini kwa majibu ambayo yalitoka pale ni wazi kabisa ni pesa nyingi sana, kwa sababu wanasema MARIOO ni balozi wa pili baada ya Diamond.
Alilipwa ngapi? Of course.
Kwa hiyo mnaweza mkaangalia tu, akasema mnaweza mkaangalia tu hapo mkaangalia wastani ulikuwaje, alafu mkajiongeza wenyewe, lakini ni pesa nyingi sana, japo wao hawakuwa radhi kutaja kiasi, lakini jamaa amekula hela ndefu kweli kweli. Kwa sababu tumeona baada ya hapo tumeona matunda.
Nafikiri matunda tunayaona kwa Marioo.
Na mimi napenda hiki sababu MARIOO ana Parimatch, ana Tigo vile vile yuko nao. Sidhani kama ni ambassador au nini, lakini ni something to do na yeye kama star. Unajua kuna wakati ilikuwa ni kwamba mtu anayepata endorsement hizi ni Diamond peke yake.
Yes.
Tofauti sana na Nigeria ama South Africa ilivyo. Yaani watu wote wanapata michongo. Na kwa mfano kama Nigeria, kuna mtu nadhani Gosby aliniambia kwamba Nigeria ile industry ilikuwa inalazimisha Pepsi ichukue wengi, usimchukue mmoja peke yake, chukua hata 7. Kwa hiyo leo iliwezekana hapa Tanzania Pepsi ikawa na Diamond, ikawa na MARIOO, ikawa na Jux, ikawa na Zuchu, ikawa na Ali, ikawa na hata 7, au sio?
Alikiba.
Lakini tumeona kwamba wengi, kwa mfano Airtel wako na Diamond. Kwa hiyo ni kuona kwamba kuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri, wanapata michongo, wanapata endorsement kama hivi.
ndio nzuri zaidi na inawafanya, kwa sababu utajiri mwingi wa wasanii wakubwa hautegemei peke yake shows na streams na nini nini. Endorsement ndio na hela. Imagine unapigwa bilioni 1 hapo.
Yeah.
Unafanya mambo makubwa. Kwa hiyo nimependa kuona kwamba makampuni yanaweza kuwa na uthubutu wa kuchukua watu wengine tofauti tu na kila mmoja kumwazia Diamond.
Yeah.
Yeah, it's a good thing. Novemba 19, bila kutoa EP wala album, MARIOO afanya balaa, aingia rasmi kwenye Golden Club. Yeye ni miongoni mwa wasanii 6 wa Tanzania ambao wamefikisha streams zaidi ya milioni 100 hapa kwenye Boomplay. Nafasi ambayo mzee waliokaa hapa wamepambana kwelikweli, sio wengi.
Sure.
So yeye pia aliingia hapa ndani. Disemba 3 MARIOO azindua albamu yake, nilikuwa pale na Esco vile vile. Kwanza nilipenda system ya ma headphone yale ulivaa ile moja au ulikuwa busy?
Mimi bahati nilikuwa niko busy, kwa hiyo bahati mbaya sikupata nafasi ya kuvaa.
Yeah, so ile unapata test ya mziki vizuri close.
Yeah, okay.
So unachagua usikilize kwa nje. Kuna wakati ulikuwa ukisikiliza ukivua hamna sound nyingine inayosikika nje.
Okay.
Kwa hiyo unabidi utumie tu zile headphone. Nzuri sana.
Yeah.
Yeah, ilikuwa poa sana. Na kiukweli MARIOO kwenye hii album amepania.
Kila ngoma jiwe.
Moja ya album bora kabisa ambazo nimezisikiliza kwa miaka takriban 20 hapa.
Yaani sifa ya albamu hii ni kwamba ukianza kuplay ngoma ya kwanza hauwezi kustopisha.
Bana, kuna mawe. Kuna mawe.
Unasikiliza ngoma zote yani.
Laga laga ulisikia lile?
Yeah.
Na yule Mnigeria.
Zote umesikiza. Ngoma kali sana.
Adiwele, nini amewele. By the way, Tyler alikuja yule bibie. Ulisikiza interview aliyofanya XXL?
No, sisikiliza.
Tyler kale kasichana kazuri ka South Africa.
Kale keupe kale.
Ameshirikisha Mawele, Alikuja, amekuja mara nyingi sana anakuja.
Unajua.
Hawa watoto wa mapiano wanakula sana hela za Tanzania. So alikuwa kwenye interview na XXL, ilikuwa one of the funniest interviews nimezisikiliza, kwa sababu Mchomvu alikuwa ajifanya kama hajui Kiingereza. Kwa hiyo anamwambia nani, Kennedy amuulize, hebu muulize hivi. Lakini mwishoni jamaa akasema napenda tufanye collab bwana, akamchezea ile ya piano lake moja hivi na ni nzuri sana, inaitwa Super Tall, si ni nini, Tall Mnyama, something like that. Unaona, lakini tu interview ilikuwa tu hivyo funny na nini. Kwa hiyo huyu hapa bibie moja kati ya watu walioshirikishwa kwenye album ya MARIOO.
Yeah.
Au sio? So kwa wengi najua shaisikiliza na najua namba zake baada ya miezi miwili mitatu
Noma.
Kwa noma.
Yeah.
zitasoma juu sana.
Yeah.
Au sio? Na recommend ufanye hivyo kama hujafanya hivyo kusikiliza album hii. Disemba 16 Diamond, Harmonize, MARIOO, Zuchu, Nandy, Jay Melody waongoza kwa kusikiliza Boomplay mwaka 2022. Alafu Disemba 21 Diamond, Harmonize, MARIOO, Alikiba, Jay Melody, Mbosso waongoza kusikiliza Spotify Tanzania. Na kwa Tanzania anaanza Diamond, Harmonize, MARIOO. So unaona MARIOO alivyo fight kutoka huku mpaka kufika hiyo mzee haiji kwa bahati.
Tafuta hiyo spot hapo.
It's hits by hits. Ukiangalia Mia More, Dear X na hizi zingine zinazokuja hapa. Bana, this kid toto badi kweli kweli.
Yeah. Well, the kid you know.
MARIOO toka ameanza ngoma zake zote, hakuna wimbo ambao unaweza kusema siwezi nikausikiliza nikaumaliza.
Yeah.
Ngoma zake zote toka umeanza kumsikia MARIOO ni ngoma kali sana, na nadhani ni talent ambazo Mungu anawabariki watu tu, au sio? Amebarikiwa kuwa na hiyo talent ya kutengeneza hits, na ndio maana tunazungumza sasa hivi album yake The Kid You Know kama miongoni mwa album bora kabisa kuwahi kutokea hapa Tanzania, kwa sababu tayari amesha prove hilo kwa kutoa single nyingi ambazo zote ni kali, hakuna single ambayo ni mbaya. Sasa numbers pia ya watu ambao wamekuwa wanamfuatilia imekuwa ikiongezeka kila kukicha. Nakumbuka mwaka jana niliongea na dada mmoja hivi, Minat, anatengeneza keki, alikuja hapa, nilimhoji na nini, anafanya vizuri sana Mombasa. Sasa tulikuwa tumetoka tukawa tunamtembeza, maana ndio mara ya kwanza aje dana nini, namuonesha hapa hivi na nini.
Yule binti yule pisi fulani.
Yeah. Yes, huyo.
Yeah.
Kana namuonesha mitaa, makumbusho, si Victoria. Okay, so this is Dar es Salaam.
Kumbe uligeuka kuwa nani, tour guide.
Tulipiga kidogo katua.
Yani huyo, yani moja ya sifa yake ni kwamba ukiwa ni mwanamke
Tulipiga kidogo tu.
Ana dedicate muda wake kwako.
Ana akili
Okay, so akamuonesha mitaa.
Yes. Sasa wakati tupo kwenye gari nikawa na play nyimbo tofauti tofauti. Nika play wimbo wa MARIOO. Who is this? Nikamwambia MARIOO. MARIOO nani MARIOO? Hamjui MARIOO. Are you serious for real, like MARIOO mjui? Yeah. Nilishangaa kwa sababu kipindi hicho MARIOO tayari ana hits hapa nyingi sana. Nilikuwa nategemea labda East Africa zishasogea na nini. Lakini angalia imepita muda kidogo akaja kunicheck kama miezi kadhaa mbele. Akasema huyu ndio yule jamaa ulinichezea siku ile. Nikamwambia hey, wow. And sasa angalia ile excitement ya baada ya kujua kwamba oh, ndo huyu na nini. Sasa hivi imefika point kwa maana kwamba East Africa yote MARIOO ashaiteka. Nadhani asilimia kubwa sana wanamjua na wanasikiliza muziki wake. Nimeona anaenda kufanya show mpaka Uganda, can you imagine? So power yake imezidi kukua kila wakati. Ni kama ni graph basi inapanda tu. Hakuna ile kushuka shuka, like graph ameweza kumaintain kwenda hapo. Na ametoa album sasa hivi ambayo ni album kali sana, ngoma zote tamu sana humu ndani. Naamini MARIOO ni miongoni mwa talent ambazo zitatuvusha kwa miaka kadhaa mbele kwa kutupa muziki mzuri back to back.
Na kingine hapo mimi nipongeze uongozi wake, kina Aba na wengine, timu yake kwa ujumla. Niseme timu kina Aba na wengine, kwa sababu unajua yeye peke yake hawezi. Anaimba, ana kipaji, lakini wakiwa kama timu, mipango ambayo anapanga, kwa sababu kuanzia Daa Kugumu ngoma yake ya kwanza kutoka alikuwa na kina Aba mpaka leo. Kwa hiyo ramani ya safari yake walikuwa wanaijua vizuri. Kwa hiyo kazi nzuri anafanya, bidii anayo, lakini pia timu ambayo ipo inamsimamia kwenye kufanya kazi wamekuwa na nguvu sana kwenye kupush nani kazi.
Mimi ambacho ninakisifu kwa MARIOO ni kwamba hii nguvu yote pia hata umiliki wa, umeona siku hizi tuliona tumeongea kuhusu magari yake, mjengo ambao anaishi sasa hivi. Mafanikio haya yote yametokana na nguvu yake hapa hapa nyumbani, sio mtu wa kuwaza kwenda Marekani, si UK, si wapi, unaona? Yaani hii power ya maisha ilivyobadilika, maisha yake yalivyobadilika ni kutokana na soko la hapa hapa nyumbani. Show za hapa nyumbani zinamlipa sana na amekuwa akizifanya back to back. Kwa hiyo kumbe inawezekana kufanikiwa sana kimaisha kwa kuconcentrate tu kwanza hapa nyumbani kabla ya kuanza kutoka nje, kwa sababu muda ukifika kuanza kutoka nje MARIOO atapiga pesa nyingi sana, tofauti na wengine ambao tumekuwa tukiona kwamba ana muda mfupi tu tayari anataka kuwa na tour sijui Dubai, sijui Marekani, si wapi, and unajua kinachotokea baada ya hapo.
Sana, sana.
So yeye muda ukifika, muda mwafaka ukifika, itakuwa ni very easy kwake, kwa sababu tayari pia ana mabenga.
Atakuwa ashajiandaa.
Na nilimwambia siku ile kwamba wewe hii formula ya kutengeneza mabenga ya club umeipata wapi? Kwa sababu mwanzoni MARIOO, mkikumbuka ngoma zake za mwanzo zilikuwa ni za kulia sana, kuumizwa sana, au sio? Lakini leo hii mtu huyu amegeuka kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wanaongoza kwa kuwa na nyimbo zinazocheza zaidi club. Hiyo formula, hiyo transformation ni amazing sana. Yeye mwenyewe akasema kwamba basi tu, yani hakuna formula yoyote ilitokea tu, lakini pia siri kubwa ya hiki ambacho anafanya MARIOO imebebwa na Aba. Kuna DJ mmoja, DJ FX, akaniambia kwamba unajua Aba anafanya research sana kwenye club. Tofauti na wasanii wengi. Unajua wasanii wengi hawafanyi research.
Yeah.
Kwa hiyo akienda tu studio ana vibe na hiyo ngoma na nini nini, hajui watu wanapenda nyimbo za aina gani. So Aba ambaye ni producer wa MARIOO anafanya research, anaenda kwenye club, anapima nyimbo gani zinazofanya vizuri, watu wanakuwa excited na nyimbo gani, reaction iko katika aina gani ya ngoma. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia album yake MARIOO, 60% ya nyimbo zilizomo ni za club, au sio? Kuna lile goma jingine hapo anaitwa, jina lake kidogo ukilisema lina tafsiri tofauti, au sio? Lakini ni ngoma fulani iko ya mwisho, ngoma fulani ya pili kutoka mwisho, kwa sababu ya mwisho ni remix ya Mia Mo.
Washaijua nafikiri.
Washaijua. Ukitaja hapa sije ina ukakasi kidogo, lakini ni bonge moja ya ngoma.
Ikaleta shida. Ngoma kali. Na unajua kitu ambacho kwa MARIOO kipo, mimi nimegundua kitu kimoja kwenye mziki wa bongo, msanii pambana, yaani mashabiki wawe na wana hamu na wewe. Ukisema unaachia ngoma kesho, Watu wanakuwa na hamu kujua
Yeah, kuna kitu gani? Na wasanii wa hivyo ni wachache.
yes. Kwa Marioo sasa hivi yupo katika nafasi hiyo.
Yuko katika hiyo saa.
Yaani watu wanamnaye.
Jamaa ataachia nini?
Ataachia nini? Kwa hiyo maana anapoachia kazi zake zinakwenda
Mzee kuipata hiyo ni ngumu sana.
sana.
Yaani kuna wasanii ambao leo akisema anaachia ngoma, hamna mtu anajali.
Watu hawashtuki kabisa yani.
Itapita tu kama imepita.
Afu imagine yote hiyo bila kiki, bila nini, bila kutengeneza mazingira.
Yeah.
Kuna kipindi Marioo alikuwa anaachia ngoma wakati ambapo majanti hawa wameachia nao, na yeye anakula nao sahani moja.
Yeah.
Vizuri mno.
Unaweza ukadhani, unajua wengine wanakuwa wanaogopa, mimi natoaje wimbo Diamond katoa, Harmonize katoa, natoaje wimbo, ngoja nitulie kwanza wa kwake uende. Lakini kama alikuwa na sijui anaonaje, unakuta labda Diamond katoa jana, yeye katoa kesho, Harmonize katoa jana, yeye katoa kesho, na hajali na wimbo wake unaenda.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kaona kwamba nguvu ya Marioo imekuwa ni kubwa sana kiukweli. Na shout out kwa Aba, kama ni mtu ambaye anafanya research, nadhani tunapata majibu ya kwa nini labda Marioo ameweza ku maintain kutengeneza muziki mzuri back to back. Lakini pia unafahamu kabla hata mapiano kuja Bongo, yeye ndo mtu wa kwanza kuliona hilo tobo la muziki wa mapiano, akaja na Mama Amina.
Yeah.
Baada ya hapo kama mfululizo wa mapiano. Of course Damian Soul pia alikuwa amefanya, nadhani walipishana kidogo tu hapo.
Mapopo.
Yeah. Lakini naweza kusema Mama Amina ndio ilifungua macho ya watu wengi.
Afu mapopo kama inazari hivi. Ile neno mapopo.
Yeah.
Mapopo ya Mapopo inafanya vizuri.
Kama ile komando ya makoma vokali. Yeah.
Hiyo ya Damian ilifanya vizuri, lakini pia ya Louis.
Louis. Mapopo.
Popo popo.
Popo.
Guys, mtu mwingine atoe ngoma inaitwa Mapopo.
Mapopo hilo neno kama
Popo utakuwa popo, popo wana nyota fulani hivi.
Wana kisimati.
Wana nyota fulani hivi.
Wana kisimati. Lakini kingine ambacho nimegundua Chris, unajua mapiano za Marioo ziko tofauti Kali.
sana sana sana.
Kabisa, yani huwezi linganisha na piano za wasanii wengine.
Mbali na tofauti, unajua haziumizi masikioni. Kuna mapiano ukizisikia kwenye masikio yanauma. Yaani namna ambavyo zinagongwa ni mpaka unasikia ni masikio yanauma.
Zinalazimishwa wale makani,
Yaani upendi, labda unatamani tu umsikie msanii akiwa anaimba. Ukifika kwenye ile midundo yao, sio yale madrums yanapigwa, yanakukera.
Yeah.
Sikiliza muziki wa Marioo. Yaani umepoa afu kama yani umetengenezwa vizuri sana, una sound vizuri sana.
Ama piano hazilazimishwi pale.
Sikiliza tu DX, hata Mama Amina pia. Unaona kuna namna fulani. Nafikiri labda maybe hapa amekuwa akishirikiana na producers wengine wenye muziki wao.
Producer South Africa ambao ndo wenye mziki wao.
Alafu kingine pia kwa Marioo bwana, tone yake kwenye beat la mapiano ina sound poa sana. Unajua saa wote tuna vipaji, beat imewekwa mapiano hapo tunaingiza vocal, lakini unajua hizi karama zinazidiana. Yaani kuna msanii sauti yake akiingiza kwenye beat fulani hivi ukisikiliza.
Inalandana.
Yani Marioo sauti yake kwenye beat za mapiano.
Hatari.
Yaani kiukweli mwisho wa siku ni kipaji tu. Mungu kambariki huo sauti nzuri ambapo katika mabiti yale akiingiza vocal huko lazima akutoe jasho. Unajua walikuwa mnasema issue ya zamani kwamba wakati huo labda akiachia ngoma Chibu, wewe usubutu kuachia ngoma.
Ujipendi wewe.
Nakumbuka ilikuwa ni ngoma ya Queen Darleen na Rayvanny Kijusu, eh? Queen alisema mbona kama vile ngoma, aliulizwa ulitangaza utaiachia lakini uka delay kidogo hapo kwa nini? Akasema we Simba aliachia ngoma, wewe hujipendi nini? Kwa hiyo wakati ule ilikuwa kwamba Simba akiachia ngoma unatulia kwanza, hata kama ulikuwa una mpango wa kuachia ngoma, mpaka mashabiki walikuwa wanaamini kwamba wewe ukiachia ngoma wakati ambapo pengine Diamond ameachia ngoma hujipendi.
Tulia. Tuliza boli.
Yaani hata watu ambao ni wadau walikuwa wanaamini hivyo, lakini ni furaha sasa hivi kuona kwamba yani hiyo haipo.
Unajua kwamba hiyo wameweza kuimudu wasanii wachache sana pia.
Yeah, sure.
Yaani sio kwamba imeisha.
Ipo.
Yaani watu ambao wanaweza kuenda hivyo ni Ali, of course it's obvious, Harmonize, Rayvanny, Marioo. Unaona?
Yeah, kweli.
Nandy ana uwezo vile vile, ama na wasanii wa pale pale WCB.
Maua Sama.
Lakini wenzangu na mimi Mondi anaachia ngoma na wewe unataka uachie siku hiyo hiyo. Bado ni ngumu.
Yeah. Hiyo nguvu kweli, lazima uwe na nguvu sana. Kwa bahati Marioo yeye amekuwa na watu tu wanapenda kusikia vitu vipya vya Marioo.
Ameshapata attention. Yani kuna mtu rafiki yetu, ndugu yetu, nani?
Yeah.
Deo Kilawe. Deo Kilawe anasema kwamba mali kubwa kabisa katika biashara ni kuteka attention ya mtu.
Yeah. Sawa sawa.
Sababu mtu kama ana hamu na wewe, yani ile attention kwamba bana goma naachia kesho saa 2, watu wana hamu nawe, mtu mpaka anahisi hiyo siku haifiki. Hiyo kuicreate hii hapo ni mtaji mkubwa sana, ambayo hawa wote the big fishes ndio wameitengeneza.
Yeah. Sana yani na sio
Kabisa.
Unaona eh?
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Alafu unajua ukiangalia vizuri sana unakuja kujua kwamba Marioo anakuja kuwa ni msanii ambaye yani ni watu wanamhitaji zaidi kuliko wasanii wengine. Yani akisema naachia ngoma, Yani ana uhitaji mkubwa zaidi kuliko wasanii wengi sana, hata ambao ni wakubwa wamemzidi.
Demand kubwa.
Yani hiyo, na pengine mwakani akiendelea hivi atafanya maajabu.
The kid you know. Mzee amepambana sana.
Atafanya maajabu.
Ana miezi kadhaa ya kusurvive na hits ambazo zipo kwenye album kabisa. Kwa hiyo imagine huu kipindi hiki wakati album inaendelea kufanya vizuri, najua anasuka mawe mengine huko ya kuamsha baada ya album kuwa imekaa kwa muda.
Ila bamu ile. Yaani jamaa yule
So Marioo kimikakati naona kabisa na timu yake wako vizuri sana. Hata ukiangalia mpangilio wa utoaji na namna ya utoaji wa kazi na nini, promotion na vitu vingine, wameweza kufaulu sana kwa kiasi kikubwa sana, na ni watu ambao wanatumia opportunity. Nakumbuka kuna siku nimeenda kufanya interview na Ladipoe. Nimekuta jamaa yuko anarekodi na Mario.
Interview wako.
Alafu iliniuma sana.
Sauti ika bounce.
Iliniuma sana, miongoni mwa interview ambazo zimeniuma.
Mzee, interview ilikuwa kali sana.
Niliumia sana. Yani
Yaani jamaa alikuwa anategemea kama jamaa yuko excited hivyo, ni kuwa alikuwa amejiachia sana.
yeah. Sana sana sana.
Lakini ndio hivyo sauti
Sauti ikawa imezingua. So ile siku sasa sikuwa namna tena.
nasikia ukisikiliza, ukitazama ile interview baada
Kabisa.
Ehe, kuanzia siku hiyo.
So baada ya hapo chumba ambacho tulikuwa tunafanyia interview na Ladipoe, wakina Marioo alikuwa chumba kingine, ni mlango pale pale. Jamaa Ladipoe alitoka kule akawa ameingia tu huo interview, arudi tena aendelee kurekodi.
Kumbe irekodiwa kipindi hicho.
Muda huo huo, yani sisi tumewakuta wako wana record. Kwa hiyo Ladipoe ikabidi wastopishe aje afanye interview ndo waendelee.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo imagine, na walichukua hicho chumba kwa ajili ya kazi hiyo tu.
Okay.
Na alifika ikabidi nimekutana na hapa ndo nimekutana naye koridoni wakati natoka sasa. Wewe ni aje tuko hapa? Nikamwambia najua, jamaa akaniambia wako wanakiwasha. Sasa umeona jamaa ambavyo wako serious. Alafu hiyo ni kimya kimya, utasikia sijui ametangaza sijui makelele na nini. Siku ngoma inakuja inatoka na unaona watu wanapokea vizuri. Kwa hiyo naangalia sana jamaa ambavyo wamekuwa yani opportunity ambazo zinatokea haziachii, anazichukua na kutembea nazo. Kwa sababu Ladipoe huyu unayemuona sasa hivi inaweza ikafika miaka miwili mbele huko ashikiki.
Yeah.
Au sio? So ushafanya naye dude lako, kuna shida gani?
Noma sana. Ana goma lake hilo iko na Jux. Marioo.
Inahitaji ile. Bana ile issue ikatokea bana, issue ya Lonely na Louis.
Louis.
Ile verse imetolewa. And issue ni kwamba Louis najua yuko chini ya lebo ya Legacy. Na ile Legacy najua ameweka hela nyingi sana pale.
Yeah, jamaa yule.
Kwa hiyo Legacy na nini Bad Nation ambao ni uongozi wa Marioo walikuwa hawajaelewana katika namna wanavyogawana mapato kutoka katika ile ngoma. Wenzetu wanafanya kazi professionally bana. Au sio? Msanii wetu ameweka sauti yake pale, anaweka energy yake pale na kitu ameongeza pale. So sisi tunapata nini? Kwa hiyo maelewano yale yakawa yamechelewa na Marioo akaona hii itanichelewesha kuachia albamu yangu. Kwa hiyo inabidi niutoe verse hii alafu mengine ataendelea. Lakini sio kwamba Marioo aliitoa kwa sababu ya kwa makusudi au nini.
Kwa makusudi.
Niliongea na Louis mwenyewe akaniambia it's all good, ni masuala tu ya management na nini, lakini hakuna tatizo lolote.
Jamaa yuko serious sana yule. Nakumbuka ni mmoja yule bosi wa Legacy.
Yeah.
Kuja hapa na nini? Yaani ukimsikiza kipindi kile anavyoongea, unajua yeye mwenyewe Louis sisi tulikuwa tumjui kwa ukubwa huo mwanzoni kabisa, ni kwa hiyo tulikuwa hata nadhani ndio kipindi kile ametoka kumtambulisha Masaki kule.
Sickliff.
Yeah, Sickliff pale. Kwa hiyo tulikuwa tujaelewa unyama wake ukoje, lakini jamaa ambavyo alikuwa anamzungumzia yuko proud sana kuwa na msanii kama Louis. Kwa hiyo hawezi kuachia hata penny iweze kupotea kwa sababu amewekeza hela nyingi sana, na kipindi kile alikuwa anasema nimeweka hela nyingi sana kwa Louis na nini.
Yeah. Sana sana.
So naelewa kwa biashara ya muziki ilivyo, kidogo inaweza kuwa utata, na Marioo naye kwa sababu hakutaka shida nyingi ndio maana akaamua kuitoa tu.
Yeah. Lakini kila mmoja anasikia vibaya kwa sababu ile verse ya Louis pale ilikuwa na kitu kikubwa sana.
Yeah. Na alishaanza kuipromote pia, alikuwa anashare anacheza.
Yeah, kuna video walicheza, yes.
Ile ngoma ilishaanza kupendwa ile.
Wamefuta zote zile.
Yeah.
Bado of course ni ngoma pendwa pale.
Yeah, yeah.
Moja kati ya ngoma zinazopendwa sana.
Ngoma kali sana. Yeah.
So all in all ni kwamba hii ni album kali sana. Shout out sana kwa Marioo, na huu umekuwa ni mwaka successful sana career, kimaisha, maisha aliyopitia jamaa ameongea katika My Life, lakini kuona leo hii ni moja kati ya wasanii, ona kwenye ile mansion yake anamwagilia nje pale garden na nini, au sio?
Da. Safi sana hiyo. Mimi nafurahi kuona hivyo,
Hatari sana.
Living large.
unajua nafurahi sana. Unajua Marioo bwana alivyoanzaga alikuwa kapauka.
Omari huyo.
Alikuwa na maisha magumu kinoma kipindi kile.
Fundi garage.
Lakini hebu angalia sasa hivi.
Na hiyo inafanya wasanii ambao wako mtaani wakimwona MARIOO wanapata nguvu kuona kumbe inawezekana bwana. Ona bro kafika pale.
Yes.
Kwa hiyo MARIOO ni kama taa ya madogo wengi ambao wanaamini kupitia uimbaji. Yeah.
Inspiration. Kama ambavyo iko kwa wasanii wengi sana, Harmonize hivyo hivyo, Diamond hivyo hivyo, Ali, karibu wasanii wote wa kwetu hapa wametoka katika maisha ya kawaida sana au ya dhiki.
Yeah. Yeah.
Well, hiyo ilikuwa ni episode ya MARIOO. Bila shaka una yako pia kuongeza katika hili, tupia comment yako. Nilikuwa na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Asante sana. Hii ilikuwa ni 2022 so far. So episodes zinazokuja hatujamwongelea Diamond, hatujamwongelea Harmonize, hatujamwongelea Ali Kiba, the big three tutaongelea very very soon kabla mwaka haujaisha. So hadi next time, kwa heri.